Ikiwa imesalia takriban miezi miwili dirisha dogo la usajili la mwezi Januari kufunguliwa, inasemekana kwamba bosi wa Azam FC Yusuf Bakhresa ameanza kufanya michakato ya kuboresha kikosi cha Azam na rada yake sasa imetua kwa nyota wa Yanga Feisal Salum Feitoto. Bwana, hii ni Talent TV, asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado huja subscribe, basi tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Kumbuka pia kuachia comment hapo chini, lengo tu ni kufahamu kwamba tunakupata ukiwa wapi au unatupata ukiwa wapi. Sasa unaambiwa Feitoto mikononi mwa Yusuf Bakhresa, na ikiwa imesalia miezi miwili dirisha la usajili, dirisha dogo kuweza kufunguliwa la Januari. Sasa unaambiwa rada za bosi wa Azam FC Yusuf Bakhresa ameanza kufanya mchakato wa kuboresha kikosi cha Azam FC na rada zake zipo kwa nyota wa Yanga Feisal Feitoto. Anasema inasemekana kuwa Feitoto na Bakhresa wapo mezani kujadili matakwa ya mchezaji huyo, na endapo atafikia mwafaka mzuri, basi kiungo huyo aliyejizolea umaarufu mkubwa nchini akiwa na kikosi cha Yanga huenda kamwaga wino kuwatumikia matajiri wa jiji la Dar es Salaam, yani Azam FC. Feitoto mkataba wake amana mkataba na mabingwa hao wa tetezi hadi mwaka 2024, na inasemekana kuwa kuvunja mkataba wake inahitajika kuwalipa Yanga shilingi milioni 100 na mshahara wake wa miezi mitatu. Hizo ndo taarifa kutoka Yanga, lakini pia taarifa kutoka pale Azam FC kuhusiana na bosi wa Azam Yusuf Bakhresa na Feisal Feitoto kuhusiana na kile ambacho kinasemekana usajili wa dirisha dogo. Bwana, hii ni Talent TV. Kufikia hapo nitamatisha niseme ikiwa bado huja subscribe, basi unaweza kugusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification, na lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Tuambie unapatikana ukiwa wapi upande wa comment hapo chini, itakuwa ni poa na utakuwa umetisha sana. Langu jina ni Mshana, ukiniita Liswale pia utakuwa hujakosea. Naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine.